Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
Mheshimiwa Naibu Waziri, Katibu Mkuu, Kamishna wa Madini, management nzima ya timu ya wizara, wakuu wa taasisi mbalimbali, watumishi wote wa Wizara ya Madini, nasimama hapa kwa heshima na taadhima kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema aliyeturuzuku uhai na kutuwezesha kuonana tena siku ya leo baada ya kuwa tumetoka kwenye zoezi la kuapishwa kama viongozi wa wizara hii. Nichukue fursa hii kumshukuru sana Daktari Samia Suluhu Hassan kwa heshima kubwa aliyotupa mimi na Mheshimiwa Naibu Waziri kuturejesha tena katika Wizara ya Madini. Ndugu zangu, kama alivyosema Mheshimiwa Naibu Waziri, sisi ni wanasiasa, huwa tunajiandaa kwa jambo lolote. Mimi nilikuwa niko tayari kabisa, nimejiandaa kwa lolote lile. Na jana wakati orodha ile inatajwa, kumbe Wizara ya Madini ilikuwa namba 25. Nimesubiri, asikwambie mtu ile wakati ule. Nimesubiri kweli, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumepata heshima tena kuja kuungana nanyi. Mimi sina maneno mengi ya kusema. La kwanza kwa ufupi kabisa, nikupongeze sana Mheshimiwa Naibu Waziri kwa kuchaguliwa tena kwa mbunge, lakini pia nikupongeze kwa ushirikiano mkubwa sana ulionipatia tangu umenipokea katika wizara hii ya madini mpaka leo. Sehemu zingine naibu waziri na waziri hawasemi, muda mwingine wanapelekea wizara zinasimama, lakini sisi kwetu tumefanya kazi kwa upendo mkubwa sana na naibu waziri, lakini katibu mkuu pia na naibu katibu mkuu, kamishna madini na viongozi wote wa wizara. Natumai kabisa kwamba timu yetu ilikuwa ni timu moja, na ndio maana Mheshimiwa Rais nafikiri ameona ni vyema tuendelee kushirikiana katika yale ambayo tumekwisha kuyaanza, na hii kwetu imekuwa ni heshima kubwa sana. Nimemsikia kwenye hotuba ya Mheshimiwa Rais pale bungeni. Ukifuatilia wizara alizotumia muda mrefu kuzielezea ni pamoja na Wizara ya Madini. Kama mmefuatilia, nafikiri mliona, nafikiri mmeelewa maana yake nini. Maana yake ni kwamba ana imani kubwa sana na wizara hii ya madini, na hasa katika hili jambo ambalo kalizungumza siku ya leo la kutaka kuona rasilimali zetu zinasaidia kuendesha uchumi wa nchi yetu, lakini vile vile na iwe sehemu ya kwanza ya kipaumbele katika miradi ya maendeleo. Na akisema rasilimali, maana yake hapo huwezi kuiondoa sekta ya madini. Tulikuwa tunatajwa sisi. Niwaombe, tumefanya vizuri sana miaka miwili iliyopita, tumeshirikiana. Naomba tuongeze kasi kubwa zaidi katika kutekeleza majukumu yetu. Hotuba ya Mheshimiwa Rais ya pale bungeni ina mambo karibuni 7, na nafikiri katibu mkuu nitaomba yale mambo uyachapishe, yapelekwe katika kila maeneo husika, lakini vile vile na ilani ya uchaguzi ya CCM kwenye sekta ya madini pia na yenyewe tuitoe, tuibandike, watu wote waelewe tunahitaji kufanya nini. Mimi tapumzika kesho kwa sababu ya baraza la mawaziri, hatutakuwepo hapa, lakini Ijumaa rasmi kabisa sisi tunaanza kazi, na mimi nitaomba katibu mkuu ya kabla tujaanza lazima tuzungumze na kila taasisi kama ilivyokuwa ada. Tutaanza na kila taasisi tuzungumze nao kwenye malengo. Tutaanza kuanzia Jumamosi kadri ambavyo mtapanga ninyi wenyewe. Kutana na zile taasisi ili tuwape muda wa kujiandaa. Lakini nataka kutana na kila taasisi, nimpe kila mtu kipande chake. Mimi kule nimeshapewa maneno na Mheshimiwa Rais. Alisema wenye uzito mkubwa wajiandae kupungua. Sasa kama mimi nikipungua, wewe sijui unatakiwa upunguaje sasa. Kama mimi nikipungua, kwa wewe mwenyewe utajipima upunguaje. Kamishna, bahati nzuri mwili wako hauna shukurani. Kwa wewe unahitaji kupungua. Dokta kidogo. Kwa kuna mambo makubwa muhimu ambayo Mheshimiwa Rais ameyasema, lazima tukayasimamie. Niwapongeze kwenye kipindi ambacho tupo kwenye shughuli za kisiasa, nilikuwa nafuatilia kwenye makusanyo, mnafanya vizuri kweli. Tangu Tangu mwezi wa 7 ni 100% na kwenda mbele. Natumai Mwenyezi Mungu atajalia tutalifikia lengo. Lakini pia na yale yote ambayo yalikuwa yamesimama, tutaanza rasmi sasa kukutana kwanza na taasisi, tuzungumze. Tutazungumza wenyewe kwanza ndani, afu tutatoka nje. Lakini mkisikiliza maono ya Mheshimiwa Rais, anataka kuwa na uongozi wa kwenda kugusa maisha ya watu na hasa kundi kubwa la vijana. Kuna programu yetu ya MBT, nafikiri ndio muda sasa kwenda kuitekeleza, na kila mtu pia ajipange katika nafasi yake kuhakikisha kwamba tunaishi yale maono na maelekezo ya Mheshimiwa Rais. Mimi nitaendelea kuwapa ushirikiano kwa nafasi yangu, na kama nilivyosema, mimi nimejitahidi sana kujaribu kuondoa mnyororo wa uwaziri. Nibaki kama mwenzenu wa kawaida ili iwe rahisi kuweza kuengage. Na naendelea kuwaambia tena, karibuni sana. Mwenye mawazo, mwenye ushauri, tushirikiane. Jambo moja tu ambalo niliwaambia siku kwamba friji langu haligandishi, fitna na majungu, hiyo siwezi. Hiyo siwezi. Yaani ukija kwangu mimi kwa ajili ya mtu nitamwambia dakika hiyo hiyo, namwambia mapema kabisa. Yaani nitamjulisha mhusika dakika hiyo hiyo. Kama unasema kweli tusaidiane. Lakini mimi nisingependa sana tujenge uongozi wa namna hiyo. Kwangu mimi ningependa tuishi kama familia. Nimejitahidi sana na nitaendelea kujitahidi kuuvunja ule mnyororo, tuishi kama familia, tusaidiane. Kazi sio kazi ya mtu mmoja. Leo tunapata sifa sisi, sababu sisi tumetangulia mbele, lakini kazi mnafanya ninyi. Bahati mbaya sana ninyi huwa hamuonekani. Lakini nyinyi ndio mnaofanya kazi kubwa. Kama ilivyo katika kuwa accountable, ndio sisi pile ambao tunachukuaga hizi sifa, ndio mwisho wa siku pia na sisi ndio tunakuwa kwanza kuwajibika hivyo hivyo. Kwa hiyo niwaombe sana, sisi tuko tayari kushirikiana nanyi, na mimi niwaahidi kwamba tutakwenda katika spidi kubwa zaidi. Niliingia wizara hii na tukiwa na Dr. mwaka 2023. Tumepata nafasi ya kuhudumu nanyi kwa miaka miwili nafikiri. Na mimi sasa sio mgeni tena hapa. Hata leo ni formality tu kwa kweli. Angekuja waziri mpya ndo hasa mngekaa hapa kumpokea, lakini leo hapa ilikuwa ni formality tu ya kwamba kuonyesha kwamba uongozi ni mpya, tunaanza katika awamu mpya.
Kutumia nafasi hii kumshukuru Rais ambaye amekuwa na imani ya kutosha na sisi akatupa tena ridhaa ya kurudi kuja kusimamia na kumsaidia kazi ya kuendeleza wizara hii ya madini ambayo ni nyeti kwa uchumi wa taifa letu. Lakini la tatu ni kupongeze wewe kwa jinsi ambavyo wana jimbo jipya la Dodoma, Dodoma vijijini au mjini? Mtumba, jimbo la Mtumba wamekuamini wakakupitisha kwa kura nyingi uendelee kuwa mbunge wao, na hivyo kukupa kibali tena cha rais kuendelea kuamini na kukupa nafasi ya kuja kuwa kiongozi wetu kwenye wizara hii. Hongera sana Mheshimiwa Waziri. Lakini la tatu ni wapongeze sana watendaji wa wizara yetu, kwa sababu katika kipindi chote ambacho tulikuwa nao, binafsi na hata najua hata wewe, tumepata ushirikiano mkubwa. Lakini hata baada ya kuondoka hawakuwa mbali na sisi, maana hawajatufuta kwenye yale magrupu wakiamini haturudi tena. Nilikuwa naendelea kuona na kwa namna moja ni kama bado walikuwa na imani kubwa na sisi kwamba sisi ni wenzao. Na mimi kwa kweli niseme kwamba nilikuwa nimejiandaa kwa lolote lile. Nilikuwa nilijiandaa kama kuna mwingine amepatikana, nilikuwa najiandaa kumwambia katibu wangu Kilindi, hebu andaa faili na mimi nije nikabidhi ni waje. Kwa sababu nilikaa nao vizuri. Ukikaa na watu vizuri, unaondoka unasikia kama utawamisi kama hautarudi kufanya nao kazi. Kwa hiyo kupata heshima ya kurudi tena hapa inanipa kujisikia vizuri sana. Na kwa sababu rais naye alishakuja kutoa maelekezo yake ya mwelekeo wa miaka 5 ijayo kwenye awamu hii kule bungeni, na wote mlisikia. Na hata leo pale Ikulu karudia tena tu kwa kugusia kwamba ameshatoa mwelekeo. Kazi yetu ni kubwa tu ya kuhakikisha kwamba tutatekeleza yale maelekezo ya rais, maana ana matarajio kwa kila wizara na anategemea kasi kubwa, anategemea uwajibikaji. Na waziri mkuu naye mpya akaja na yake kwamba atapita na ufagio wa chuma, na sitaki yeyote apitiwe na ufagio wa chuma hapa, kwa sababu nataka watu watakaowajibika ili tukatekeleze malengo ya wizara yetu. Kwa hivyo mimi nawaahidi ushirikiano wa dhati. Niwaombe na nyie tuendelee kumsaidia waziri wetu, tumpe ushirikiano wa dhati pamoja na watendaji wengine wakuu, ili wizara hii ikaendelee kuwa kinara katika kuliendeleza taifa letu. Utakumbuka miaka 4 iliyopita, karibu 5, tulikuta asilimia ya mapato ikiwa wapi? Karibu 7%.
Tuliachia ikiwa asilimia 10.1. Mimi nataka kuamini na nadhani tukiongeza bidii kwenye kazi, miaka 5 baadaye ikiwezekana hata tufike 15 mpaka 20. Lakini haya yatawezekana tu kila mtu akijituma kwa nafasi yake na kutekeleza wajibu wake na kushirikiana pamoja kama timu.
Kasako Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.